Tunaendelea kumtafakari Mungu Mwenyezi, mwingi wa huruma, anayetupenda na anayetuwazia yaliyo mema. Na siku hii ya leo tutajifunza somo lingine tena linalosema nguvu ya fungu la kumi au nguvu ya zaka kamili. Nguvu ya fungu la kumi. Kuna baba mmoja alikuwa anajihusisha na nguvu za giza kama hizi chuma ulete, kama mnasikiaga hiyo kitu, sio kwamba hakipo, kipo kabisa. Yule baba katika harakati za kutafuta mafanikio kwenye maisha, ilifika mahali akakwama, akaenda nafikiri kwa waganga huko. Na alipoenda kwa waganga wale, wakaenda wakampa masharti, wakamwambia kwamba wewe hautafungua duka, lakini mjini utaishi, tutakuonesha namna ya kuishi mjini, utakufundisha namna ya kuishi mjini, lakini kila asubuhi utakuwa unatoka kama vile na wewe unaenda kazini. Sasa akapewa sharti moja, akaambiwa sasa, wewe utakuwa unakula jasho la watu wengine, lakini kwa namna tofauti. Ndio utakuwa unakula hilo jasho la watu wengine, ila kwa namna tofauti. Namna gani? Akatengenezewa madawa ya nguvu za giza huko alikoenda. Akaambiwa sasa kazi yako ni moja, utaenda kwenye hospitali, alafu kwenye ile hospitali utakayoenda kazi yako itakuwa ni moja tu, utakuwa unawasaidia kuosha maiti ndugu waliofiwa. Kwa mfano, mnaweza mkawa mmefiwa, mkaenda pale hospitalini, labda yeye akawa sehemu ya wale ndugu wanaoenda kuosha mwili wa marehemu. Yaani anajitolea tu kama vile pia kuwasaidia, anaonesha kusikitika na nyie. Kwa hiyo mkienda kuosha mwili wa marehemu, na yeye anaenda anawasaidia tu, na alitengeneza pia urafiki na watu wa pale na nini, kawa naona kama vile ni huduma fulani hivi anatoa. Yaani ilionekana kama vile ni huduma fulani anatoa. Basi kwa hiyo yeye akawa anakaa hapo hospitalini anasubiri waliofiwa na ndugu wanapoenda kuosha ule mwili, na yeye anakuwa miongoni mwa wale wanaoenda kuosha ule mwili. Lakini yeye baada ya kuosha ule mwili alikuwa haendi kunawa maji mengine. Simkisha osha mwili wa marehemu, baada ya hapo labda mnaomba maji na mnanawa na sabuni, si ndio hivyo eh? Lakini yeye alikuwa hafanyi hivyo. Vile alivyomuosha marehemu anatoka vile vile, lakini baada ya kutoka pale masharti yake yalikuwa ni kwamba anaenda kusalimiana na watu, lakini kusalimiana na watu kwa kuwashika mkono. Manake aliambiwa kwamba ukishika mtu mkono kuna namna utakuwa unachukua uchumi wake, na maneno alifundishwa kutamka Labda umekutana na mtu au amekuja dukani kwako pale, mmesalimiana, mmeshikana mkono, kumbe yeye mwenzako kile kitendo tu cha kukushika mkono anaua uchumi wako rohoni, kama ambavyo yule ndugu aliyetoka kumuosha alivyokufa. Kwa hiyo alikuwa anaishi mjini kwa namna hiyo na anapata hela kwa namna hiyo. Sasa na ni Mkristo. Ni Mkristo. Ndio maana wanakwambia mjini njoo na akili, nguvu acha kijijini. Msifu Yesu Kristo. Hizo nguvu zako ziache huko kijijini. Hapa mjini watu wanatumia akili zaidi kuliko hizo nguvu ambazo wewe unategemea zitumike. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa staili yake. Sasa siku moja tukiwa tuna semina kwenye hiyo parukia, huyo ndugu akajichanganya na yeye akahudhuria hiyo semina. Wakati tunamwabudu Yesu Ekaristi, vikaripuka vya kuripuka kwa yule ndugu, akaanza kupiga makelele, kuhangaika, kuhangaika, kuhangaika na yale maovu, mapepo yasivyo na siri, ili yasiumie. Unajua shetani saa ingine akikuvagaa hawezi akaondoka hivi hivi bila kukudhalilisha, lazima atoboe siri. Hata alivyokufunga huwa anatoboa siri kwamba huyu tumemfunga kwenye hili eneo. Kwa hiyo akatoboa siri kwamba huyu kazi inayomweka mjini ni hii, na tulimpa hii kazi. Muda huo anaongea hayo maneno, hana ufahamu ule wa kibinadamu. Kwa hiyo hata baadaye nakuja kumuuliza sasa, ameshapata fahamu, nakuja kumuuliza kazi yake mjini. Kwanza alitaka kusita, nikamwambia tu niambie tu ukweli, kwa sababu mimi najua, niambie ukweli. Akaniambia, unajua mwalimu, unajua sisi wanaume tunapitia mambo mengi sana. Akasema ni kweli. Najua kwenye harakati za kutafuta haya maisha kuna kila mtu ana njia yake ya kutafuta maisha. Akasema ni kweli. Kaambia, hey, inakuwaje? Ya kwako ni njia gani? Kaambia, unajua mwalimu. Kaambia, wala usiogope, maana mimi najua. Kwa hiyo ikabidi aseme vile vile alivyokuwa anasema wakati ule akiwa hana fahamu za kibinadamu. Sasa akiwa katika hali ya fahamu za kibinadamu, nikamuuliza, ni mtu gani mwepesi unayeweza kuchukua uchumi wake na ni mtu gani ambaye hauwezi ukachukua uchumi wake kiurahisi? Akaniambia, Wakristo wote ninaweza nikachukua uchumi wao bila kujua, lakini kuna Mkristo mmoja tu huwa ni ngumu sana kwake kuchukua uchumi wake. Kaambia, ni Mkristo aina gani? Akasema, mwalimu, Mkristo mwaminifu anayetoa fungu la kumi kiaminifu, mwalimu, huyo Mkristo hauwezi ukaiba uchumi wake hata siku moja, hata siku moja. Lakini hao wengine tunawapiga sana hapa mjini. Akawa ananiambia namna ambavyo anaweza akishachukua uchumi wako, namna unavyoweza kuteseka. Yaani yule mtu akishasalimiana na wewe, unaweza tu ukajikuta umeingia kwenye madeni, au unaweza ukajikuta tu umeingia kwenye hali fulani hivi, kumbe kaishachukua uchumi wako. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza juu ya nguvu ya fungu la kumi kwenye kulinda uchumi wa mtu, saa ingine mtu huwa Anaweza akawa wanapata ukakasi fulani, lakini uhalisia ndio huo. Kanuni ni moja. Usipotoa fungu la kumi kanisani, haimaanishi kwamba hilo fungu la kumi hautalitoa. Hilo fungu la kumi usipolitoa hapa kanisani, utalitoa sehemu nyingine, tena kwa riba. Unaweza ukalitoa sehemu nyingine kwa njia ya kuwa na kesi mahakamani, kwa njia ya kupata hasara kwenye biashara, kwa njia ya kuibiwa, kwa njia ya kuwa na madeni yasiyolipika. Yaani usifikiri kwamba usipotoa fungu la kumi hapa kanisani unakuwa umemkomoa Mungu. Unakuwa haujamkomoa Mungu, lakini unakuwa umekomoa uchumi wako, unakuwa umekomoa malengo yako, unakuwa umekomoa kazi yako. Iko namna hiyo. Yaani ujue kabisa usipotoa fungu la kumi hapa kanisani, kuna mahali utalitoa. Utajikuta unaharibikiwa na gari, utajikuta unaingia kwenye hali fulani hivi ya kuwa na magonjwa yasiyotibika muda mrefu kwenye familia. Utajikuta unaingia kwenye hali fulani hivi ambayo hata we mwenyewe hauelewi imeingia ingiaje kwenye familia. Yaani iko namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu ndugu alivyoniambia anachokifanya, ngoja niwasanue jambo lingine. Siku hizi kuna watu wanakopesha pesa, na hawa watu wanaokopesha pesa, mwingine anaweza akakukopesha pesa pasipo kuonana naye ana kwa ana. Maana hiki ninachokizungumza, nimekutana na wanafunzi wangu ambao wameingia kwenye hii scenario. Yaani kwa mfano, ukiwa na uhitaji wa pesa, labda unataka kukopa milioni 20 au milioni 30. Nitawapa ushuhuda huyu mwanafunzi wangu ambaye alikuwa anataka kukopa benki milioni 50. Sasa akiwa na malengo ya kutaka kukopa benki, akaongea na dada yake, wote ni watumishi wa umma. Dada yake akamwambia, benki mbona kuna mlolongo mwingi sana, mbona kuna mtu anakopesha tu bila kuwa na mambo mengi. Ghafla yule mawazo ya yule kaka yakabadilika, akasema, kweli anakopeshaje, hana masharti? Dada yake akamwambia, wala hana masharti. Yaani wewe ni kuongea naye, unampa akaunti yako, anakuwekea pesa, anakuambia riba yake. Imagine mtu anakuamini na kukupa pesa milioni 50 bila kuweka kitu chochote bondi. Alafu wewe unachukua tu bila kujiuliza kwamba huyu mtu ameniaminije kiasi hicho mpaka ananipa hiki kiasi cha pesa. Basi yule kaka akaomba namba za yule ndugu, akapewa zile namba za yule ndugu, akapiga simu, wakaongea na yule ndugu. Yule ndugu akamuuliza, unahitaji kiasi gani? Akamwambia nahitaji milioni 50. Nahitaji milioni 50. Akamwambia naomba akaunti yako, nirushie akaunti yako. Akamrushia akaunti yake. Muda sio muda, hela ikaingia. Toka hiyo pesa ilipoingia tu kwenye akaunti yake, alijikuta anaingia kwenye wakati mgumu sana wa kiuchumi, na akajikuta analipa tu riba ya ule mkopo, lakini hajagusa mkopo wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake nini? Zile hela sio halali, sio halali kabisa. Kwa hiyo huyu ndugu amejikuta anaingia kwenye wakati mgumu sana wa kiuchumi. Anatokaje? Haelewi.
Kwa hiyo tunavyozungumza hivi hajalipa hizo milioni 50. Tena ni mwaka jana nafikiri kwa mwezi wa 8. Hajalipa hizo milioni 50. Bado yuko analipa tu riba. Kwa sababu mambo yameenda ovyo. Mimi nikawa najiuliza, huyu ndugu hakuwa na ufahamu kweli hata wa kujiuliza kwamba nimeomba pesa nyingi kiasi hiki, huyu ndugu ameshindwa kuniomba hata uwanja, hata hati ya uwanja akae nayo. Yaani akashindwa tu kujiuliza kwamba hii hela itakuwa ni hela ya aina gani. Lakini ndo hivyo sasa, watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye hayo mazingira. Na niko hapa kukwambia, inawezekana hata ndugu yako anaweza akawa anasikia vitu kama hivyo, au na wewe unasikia mambo kama hayo, au mtu anakopesha pesa na hahitaji chochote kama dhamana. Please, hata kama una shida kiasi gani, hata kama una changamoto kiasi gani, usije ukajikuta unaingia kwenye huo mtego. Hilo deni hautakaa ulilipe, hautakaa ulilipe. Na wengine sasa hivi wamejitokeza, wanawakopesha watu online, wanakwambia tu leta namba ya NIDA, unaweka namba ya NIDA, anakupa mkopo. Angalia sasa usipolipa huo mkopo, namna ambavyo marafiki zako wa karibu wanavyotumia message, namna unavyowekwa mitandaoni kudhalilishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa nini tumefika hiyo hatua? Unapofika kwenye hatua ya kukosa mahitaji yako ya kimsingi, ujue hapo umekosa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Yaani kwa lugha nyepesi ni hiyo. Unapojikuta unakosa mahitaji yako ya msingi kabisa, maana yake ni kwamba wewe una upungufu wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Wanaomtegemea Mungu, wanaomwamini Mungu huwa hawatindikiwi kiwango hicho kwenye maisha yao. Mungu anawalisha kwa namna yake. Mungu anawalinda kwa namna yake. Mungu anawaongoza kwa namna yake. Ukijikuta kabisa umetindikiwa kiasi hicho, usiende direct kusema maisha ni magumu. Hakuna cha ugumu wa maisha, ni kutindikiwa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ngoja tusome hichi kitabu cha Mwanzo tusikie namna ambavyo mimi nampenda Yakobo, namna Yakobo alivyomwambia Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, ile aya ya 10 mpaka aya ya 22. Ingawa mimi aya yangu unayotaka niende nayo ni ile aya ya 22, lakini ngoja tusome ili tuweze kupata picha pote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 10 mpaka ile aya ya 22. Inasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo hapa, nawe nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Yakobo yuko kwenye harakati za kutafuta maisha. Anafika mahali fulani panaitwa Betheli, analala. Anapolala pale anaota ndoto. Na bila kujua mahali pale alipolala ni mahali ambapo Ibrahimu alijenga madhabahu. Palikuwa panaitwa Luzu. Ibrahimu alijenga madhabahu mahali hapo. Sasa mwamba anafika pale amechoka. Akiwa hajui anaelekea upande gani, usingizi unampitia, anaota ndoto. Kumbe anapoota ndoto anajikuta Mungu anamtokea. Kumbe alikuwa kwenye lango, kwa sababu mahali pale Ibrahimu babu yake alijenga madhabahu. Kwa hiyo ilikuwa ni lango. Anaota ndoto, Mungu anamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka, na nchi hii uliyolala. Bila kujua kwamba ile nchi ilimilikiwa na Ibrahim kiroho kwa kujenga madhabahu kwenye lile eneo. Kwa hiyo anajikuta Mungu anamwahidi vitu vingi sana kama ambavyo alimwahidi Ibrahim. Yakobo anamwambia Mungu, niko kwenye harakati za utafutaji wa kimaisha. Naomba tukubaliane Mungu, na naomba nikuahidi, kwenye huu utafutaji wangu ninaoenda kutafuta, ninakuahidi ikiwa utakuwa upande wangu, ikiwa utanilinda, ikiwa sitatindikiwa chochote, ninakuahidi nitakuwa natoa sehemu ya kumi ya kile nitakachokuwa napata. Wote tunafahamu hiyo ndo njia ambayo Yakobo alikuwa nayo akiwa anaenda kwa mjomba wake Labani. Tunafahamu Yakobo alitumia miaka 14 akichunga kondoo, akichunga mifugo kwa mjomba wake Labani. Na baada ya pale wote tunafahamu utajiri ambao Yakobo alitoka nao kwa mjomba wake Labani. Mungu alimbariki, alimbariki, alimbariki na akambariki tena. Ingawa Biblia haiweki wazi tena kwamba huyu mwamba kama alitoa fungu la kumi baadaye au hakutoa fungu la kumi, lakini kwa mazingira haya na kwa utajiri huu na kwa baraka alizokuwa nayo alikuwa nazo Yakobo, tafasiri yake ni kwamba alikuwa anatoa fungu la kumi. Mungu anapokuwa amekupa nafasi, amekupa kazi, amekupa biashara, amekupa mavuno, amekupa uzao, trust me, ukimsahau utakuwa umesahau maisha yako. Lakini ukimkumbuka utakuwa umekumbuka biashara zako, utakuwa umekumbuka kazi yako, utakuwa umekumbuka malengo yako. Fungu la kumi ni sadaka ya kiagano. Ni sadaka ya kiagano.
Kati ya sadaka zote, sadaka pekee ambayo ina maelekezo ni sadaka ya fungu la kumi. Na kwenye Biblia utaona kabisa fungu la kumi ni sadaka ambayo Mungu alijichagulia mwenyewe na kuweka kiwango mwenyewe. Wala sio kanisa Katoliki limeweka hicho kiwango, ni Mungu mwenyewe aliweka hicho kiwango. Siku moja, nafikiri kama sio mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa jimbo moja tunatoa semina. Sasa ile parukia ilikuwa karibu na soko. Soko aliko mbali sana wanapofanya wafanyabiashara, wanapofanya biashara zao. Ni parukia ambayo unakuta wafanyabiashara wa parukia nyingi wanasali pale, wanajikuta wanaenda kwenye biashara zao. Sasa tukawa tuko na semina pale ya siku 7. Na Mungu akafungua neema, ile semina ikahudhuriwa na wafanyabiashara wengi sana wa lile soko na wa yale maeneo. Kuna mtoto nakumbuka wa kiume alikuwa na miaka kama 17 au 18, ana range hapo. Mtoto fulani hivi kivulana, tuseme ameshakuwa mtu mzima kama hiyo miaka, walau ni mtu mzima tu. Yule kijana alikuwa amejifunza hii elimu ya magic kama mazingaombo fulani hivi, lakini alikuwa na nguvu ambazo ni kama alipewa na babu yake. Kwa sababu yule kijana alivyonielezea ni kwamba hakulelewa na baba yake mzazi, alilelewa na babu yake. Asu babu yake alikuwa ni mtaalamu sana, kwa ni mshirikina. So akamfundisha yule kijana na kumpa mikoba. Sasa yule kijana alikuwa na nguvu fulani, ukienda kwake anaweza akakwambia shida yako. Yaani alikuwa na hiyo, sasa sijui niwekeje kwamba ni karama au ni kama ni mapepo ya utambuzi. Yaani ni wale watu ambao ukifika anaweza akakwambia kwamba kwenu kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hata wanawake alikuwa ukifika, kama unataka uamini kwamba anachokwambia ni ukweli, ukifika kama ni mwanamke anaweza akakwambia aina ya nguo ya ndani uliovaa. Ndio kama unabisha nakwambia nguo ya ndani uliovaa, umevaa nguo hii na hii na hii, bisha. Kwa hiyo alikuwa na huo utambuzi tuseme, na ni utambuzi ambao ulipewa kifamilia. Alikuwa ananiambia hizi ni nguvu ambazo nimepewa, ni nguvu za familia, lakini yeye anakuambia sio nguvu mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye anakuambia sio nguvu mbaya, anakuambia sio nguvu za kudhuru watu. Kwa hiyo anaweza akakwambia ufanye nini ufanikiwe. Sasa alikuwa pia na elimu, huo ujuzi wao huo ambao ile elimu aliyokuwa nayo, anaweza akaja dukani kwako umekaa, akaingia na huwezi kumuona, na anaweza akaingia akachukua hela na uwezo ukamuona. Kwa hiyo ni kitu kimoja alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya kama uganga fulani hivi. Kwa hiyo wafanyabiashara na mtu anayetaka mafanikio alikuwa anaenda kwake, anamtatulia changamoto zake. Akitaka kumpa hela anamwambia wewe usinipe hela, nitaifuata mimi mwenyewe. Kwa hiyo umeenda na changamoto yako, ametatua changamoto yako. Unapotaka kumlipa hela kama ni sadaka, hapokei mkononi. Anakwambia wewe baki na hela yako, mimi mwenyewe nitaifuata. Kwa hiyo anaifata dukani kwako na atakuja ataichukua, au kama ni ofisini kwako atakuja ataichukua. Na hata ukirudi kwake anakwambia kuna siku fulani nilikuja nikachukua hela yangu, lakini wewe hukuniona. Sasa utaniuliza mwalimu, kwa wafanyabiashara hiyo ni rahisi, kwa watumishi alikuwa anafanyaje? Na kati kuna watu ambao walikuwa wanaenda kwake. Anakwambia mshahara wa mtumishi anaweza akauchukua kwa njia ya madeni, akachukua hela yake. Na hata kama haujaenda kwake, akitaka kuingia kwenye ofisi yako anachukua. Kwa hiyo alikuwa na hiyo elimu ya magic, mazingaombo sijui na vitu gani, wanajua wenyewe. Sasa siku hiyo amekuja, alikuwa amekuja kanisani, tunamwabudu Yesu Ekaristi, amekaa anatusikilizia. Yeye hakuja kusali, lakini ni kama nguvu za giza tu zilimtuma kwamba wateja wako unaowahudumia wako kanisani, nenda. Akaja. Wakati padre anapita na Yesu Ekaristi, kale ka kijana kalienda kakamvaa padre, pum, kakaanguka pale pale, kakaendelea kuhangaika. Sasa sisi tukaendelea na maabudu, tukamaliza, waumini wakaenda nyumbani, kako pale pale bado kanapiga kelele. Sasa father akaniambia hebu tumuone huyu. Tukaenda kumuona, bado anapiga kelele. Padre akachukua maji ya baraka akamnyunyuzia. Sasa kalikuwa kamevaa nguo alafu kamechomekea kama nilivyochomekea hivi. Sasa baada ya kumwagia yale maji ya baraka akaanza kupiga kelele. Alafu kanaonesha kwa kidole hapa hapa hapa. Sasa nikachomoa ile shati, nikaangalia, nikakuta kama pembe ya mbuzi. Nikamsukumizia father. Kaambia toa hiyo. Mbea father, hiyo ya kwako hiyo, si waumini wako hao. Mimi nimekuja kutoa semina. Wewe toa hiyo pembe hiyo. Father akaitoa. Kakaonesha tena upande wa pili. Penyewe kuna kipembe. Chomoa hiyo nyingine. Father akaniambia hii ya kwako hii. Hii ya kwako hii sasa. Tugawane wote hapo. Akapiga mahesabu. Katoa. Yule kijana akatulia. Baada ya hapo tukamuuliza hiki ni nini? Akakataa kabisa Kuzungumza. Sema siwezi kuambia. Siwezi kuambia. Kagoma. Tukachukua zile pembe tukabaki nazo. Asubuhi aka hapa parokiani, mnipe vifaa vyangu. Vifaa we tutakupa endapo utatuambia. Kwa hiyo ndo kakaanza kusema. Lakini tulikaambia kwamba kabadilike, kakakataa. Alikataa kabisa. Kaambia huu ni urithi wangu, wala siwezi kubadilika wala cha nini. Lakini kakatuambia namna ambavyo kanaweza kakachukua vitu vya watu ovyo ovyo. Kama kawaida yangu mimi huwa napenda sana udadisi. Napenda sana kudadisi ili kujua. Nafikiri hiyo ndo sifa ya wasomi pia. Napenda hivyo, ingawa labda ni nature yangu, napenda kujua mambo mengi hivyo. Kama vipi? Wewe unaingia maduka ya aina gani, ya aina gani, ya aina gani? Sasa ndo yule kijana aliniambia, bro, maduka yote haya unayoyaona au biashara zote hizi unazoziona watu wanafanya, kuna sehemu wanatoa sadaka. Ndo lugha aliyotumia. Wote unaowaona hapa mjini wanatoa sadaka, aidha msikitini, kanisani au kwa waganga wa kienyeji. Na akaniambia yeyote unayemuona hatoi sadaka hapa mjini, huyo ni maskini hapa mjini. Sema Kwa hiyo anaweza akaenda kwenye duka akajua hapa ni sadaka ya aina gani inatolewa. Kama ni sadaka ya waganga, anajua kwenye hili duka wanatoaga sadaka labda kwa waganga. Kwenye hili duka labda anatoa sadaka sehemu fulani, labda ni Mwislamu ana sadaka yake anajenga kwenye msikiti. Kwa Mkristo anajua. Hivyo kanajua. Sasa nikakauliza swali. Nikamwambia mimi vipi? Mimi unaweza ukaniibia? Kakauliza. Mimi unaweza ukaniibia? Kakaniangalia machoni. Kaka kaa kimya. Mbona sasa uniambie? Mimi unaweza ukaniibia? Anambia, brother umejizindika. Nimejizindika tena, nimejizindikaje tena? Wewe niambie kama unaweza ukaniibia. Bia mpaka nikufanyie maarifa. Lakini siwezi kukambia hivi hivi. Lakini ila kuna watu ukiwaona tu unajua kabisa huyu naweza nikamwibia. Ndio wale sasa unakuta kuna vibaka, unakuta wanaingia kwenye maduka ya watu wanaiba. Bia mara nyingi sana amewapa madawa vibaka waingie kwenye maduka ya watu wachukue vitu. Naenda anawapa dawa naro hapa hivyo. Lakini akaniambia kuna watu ambao wanatoaga zaka, hao watu hatuwaibii. Unaweza ukaenda kwenye duka lake ukasahau ulichofuata, kajikuta unarudi. Au unaweza ukawa unaenda kwenye duka lake ukawa unamuona anakuangalia kwa jicho lake. Wapendwa, maisha ni zaidi ya tunachokiona. Maisha ni zaidi ya tunachokifanya. Yameenda zaidi ya hapo. Hakuna mtu yeyote anayeweza kutunza pesa yake. Wakikuamuria kuchukua pesa yako, wanachukua.
Unaweza ukaniambia kwamba pesa ni kanuni za kidunia, sikatai, ni principle kweli, lakini pamoja kwamba ni principle, hiyo pesa unaweza ukaiwekea hizo principle na security zote, ukaiwekea na kila aina ya ulinzi, jambo ambalo ni zuri kabisa, ukaiwekea ulinzi wa kitabia kwamba ukawa na uwezo wa kuhimili, kuilinda pesa yako, labda kuiwekeza, kufanyaje, it's okay. Lakini pesa ni jambo la kiroho, na saa ingine pia inahitaji ilindwe kiroho. Ukitaka ujue kwamba pesa ni jambo la kiroho, kuna aina ya watu ambao wakiwa na pesa ni watu tofauti kabisa, na wakiwa hawana pesa ni watu tofauti kabisa. Ukitaka ujue kwamba pesa ni jambo la kiroho, kuna aina ya watu ambao wakiwa hawana pesa tabia zao ni nzuri sana, lakini wakipata pesa tabia zao zinabadilika. Kuna aina ya mtu akiwa na pesa ni mtulivu sana, na kuna aina ya watu akipata pesa ni kama inamwasha ile pesa, na ni kupitia pesa unaweza ukafanya maasi. Ndio maana saa ingine wengine watu fulani wanaita pesa shetani. Wewe ndo shetani, tuachie pesa yetu. Yaani kwa nini naita shetani? Kwa nini wengi wanaita pesa shetani? Ni kwa sababu wameona watu walipopata pesa wengi walifanya matendo ya kishetani. Kwa hiyo pesa ni jambo la kiroho, na ndio maana shetani anaweza akatumia pesa hiyo hiyo uliyoipata kukuangamiza. Kuna tajiri mmoja kule Mwanza, alikuwa na mabasi, alikuwa anamiliki mabasi sana, akashika pesa kwa wingi sana. Siku moja akiwa anajibizana tu na mtu katika hali tu ya kawaida, yule ndugu akajikuta kwa sababu ya kiburi cha pesa, akajikuta ametoa bastora akamshuti yule ndugu. Baada ya kumshuti yule ndugu, yule tajiri akakamatwa, akiwa anajua labda pesa inaweza ikamtoa kwa sababu anazo. Mpaka tunavyozungumza hivi, alikuwa na mabasi zaidi ya 10, leo hakuna hata basi ambalo liko barabarani, yote yalishaisha na yuko gerezani. Kwa hiyo wakati mwingine pesa inaweza ikatumika kuwabariki watu, na wakati mwingine pesa inaweza ikatumika kuangamiza watu. Kwa nini? Unapokuwa na pesa kuna aina fulani ya tabia unaipata. Na kumbuka, tabia sio jambo la kimwili, tabia ni jambo la kiroho. Kila mtu hapa anawaza, lakini hakuna anayejua mawazo ya jirani yake kwamba anawaza nini. Kwa nini? Mawazo yako kwenye ulimwengu fulani. Kwa unapopata pesa kuna aina fulani ya ulimwengu unaenda kuwaza. Unawaza ulimwengu wa kutenda mema au ulimwengu wa kutenda mabaya. Na ni hivyo hivyo tu. Shetani anaweza akaitumia hiyo hiyo pesa ulionayo kufanya anachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Na ndio maana wengine maisha yao yalikuwa mabaya walipopata pesa nyingi, lakini walipokuwa kwenye hali ya kawaida maisha yao yalikuwa mazuri. Wanawake wanaweza wakawa na ushuhuda na hili. Kuna aina ya wanaume ambao ni watulivu sana, wana upendo sana wakati ambao hawana pesa. Huo ndio wakati ambao ndoa ya huyo mwanamke inaweza ikawa inaenda vizuri. Wanaweza wakawa wanakaa wanapanga pamoja mipango. Lakini akipata pesa anabadilika balaa. Nini kinachombadilisha? Pesa. Kwa hiyo yale mawazo ambayo ukipata pesa hauwezi ukatulia, unaweza ukanisaidia kutambua kwamba ni nani au ni kitu gani kinakutuma kufanya hayo mawazo.
Ndio maana unapopata pesa mipango inakuwa mingi sana, unaletewa option nyingi sana, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini kama huna hela unakuwa umesizi, hauwezi ukailinda pesa yako kwa nguvu zako. Pesa inaweza ikalindwa na Mungu, kwa sababu hiyo pesa ni ya Mungu. Amesema fedha na mali na dhahabu ni mali yangu. Kumbe unaweza ukamuhusisha Mungu na Mungu akailinda hiyo fedha. Kwa hiyo kama tunahitaji kuwa na ulinzi wa kiroho wa mali zetu, wa kazi zetu, tunahitaji kweli kuwa waaminifu kwenye eneo la fungu la kumi. Tukimruhusu Mungu akafanya kile anataka afanye kwenye maisha yetu, Mungu atafanya. Lakini ikiwa tutampa mipaka, tunaweza tukajikuta tunapoteza ulinzi na baraka zake kwenye maisha yetu. Kwa wewe mwenyewe kapiga mahesabu kaone umefika wapi bila kutoa fungu la kumi. Kwa sababu kuna wengine waliacha kutoa fungu la kumi wakidhani kwamba labda wanaifadisha kanisa. Haya, tunakuuliza, baada ya kuacha kutoa fungu la kumi hiyo miaka 10, miaka 20, miaka 30, tuoneshe maendeleo yako. Kwa sababu uliona ukitoa utapungukiwa. Haya, haukutoa, tuone umepata nini kama sio kupoteza. Tuone umefika wapi. Hili ni jambo la kiroho. Kwa hiyo tukichukulia poa, hakuna mahali tutaenda. Hakuna mahali kabisa tutaenda. Lakini tukiwa waaminifu, kuna mahali tutafika. Kuna namna Mungu atatengeneza njia. Kuna namna Mungu atatengeneza baraka yake na tutafika. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2026 tuweke tu mipango yetu vizuri. 10% ya faida ya mapato yako, kuwa tu mwaminifu. Mwambie Mungu, mwezi huu nimepata faida 5,000. Zaka yangu ni 500, Mungu, hii hapa. Mwezi huu nimepata faida ya 100,000. Mungu, fungu lako la 10 ile hapa, 10,000 hii hapa. Na ukitaka ugundue kwamba watu wana maswali mengi sana, gusa kipato chao. Ndio maana ukigusa kwenye eneo la zaka, maswali yanakuwa mengi sana, mpaka mwingine anafika mara anakwambia hata sielewi haya mambo yakoje. Yako namna hiyo hiyo, lakini tunahitaji kuwa wa kweli, waaminifu mbele za Mungu. Na tukiwa waaminifu, Mungu atafungua milango ya baraka. Ikiwa Wakatoliki kwenye parokia zetu na kwenye majimbo yetu, ikiwa tutatoa zaka kamili kwa uaminifu, kila Mkristo kwa nafasi yake, kwa kipato chake, ikiwa wote tutatoa fungu la kumi kwa uaminifu, na kwa pia kwamba hii michango mingi tunayoiona leo makanisani isingekuwepo. Michango yote ingeendeshwa na fungu la kumi. Leo kamati nyingi na maparoko wengi wanabuni michango mbalimbali. Kwa nini wanabuni?
Ni kwa sababu waumini wao hawatoi fungu la kumi. Kwa kunajikuta tu imezaliwa michango fulani fulani tu. Lengo ni nini? Lengo ni kukava ule upungufu wa lile fungu la kumi. Lakini nakuapia kwamba ikiwa waamini wote, wafanyabiashara na wafanyakazi, tungetoa fungu la kumi kwa uaminifu, hakuna padre ambaye angeruhusu kuwepo kwa michango mingi mingi kwenye parokia yake. Na zaka ndiyo kodi ya kanisa. Ikiwa hiyo kodi ya kanisa itatolewa kwa uaminifu, hautasikia mambo mengine mengine huko pembeni. Lakini pia kuwa uaminifu ni kumtajirisha Mungu. Angalia, tunasali kanisa zuri kama hili. Kuna parokia zingine ukienda unawahurumia, wanasali mahali pa ovyo, pachafu, navuta hewa isiyopendeza. Lakini angalia zaka zenu, angalia zaka zenu zinavyolipendeza kanisa. Angalia zaka zenu, kanisa linapendeza. Kama Mungu anaabudiwa na kutukuzwa mahali pazuri kiasi hiki, kwa nini asiachilie baraka zake? Anaachilia baraka zake kwa wingi na kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.